Wanafunzi walivyokuwa wengi, kwa kadiri wanafunzi walivyokuwa wengi katika darasa, ni kwa namna hiyo hiyo ufaulu unaweza ukashuka. Kwa hiyo ili tuwe na mkakati wa kupambana wingi ambao tunao wanafunzi, lazima tuwe na mkakati ambao unaweza kupambana na hali hiyo ili umaintain tupande juu. Kwa mfano ukiona wanafunzi darasani wanafunzi 50, mkakati wake ni tofauti na ukiona wanafunzi 100. Kwa hiyo tujipange sasa hivi kwamba jamani, mwaka unaokuja naamini watakuwa wanafunzi watakuwa ni wengi mkoa wa Rukwa, wengi mheshimiwa mwenyekiti watakuwa ni wengi. Tuwe na mkakati kama ni madarasa ya mitihani yakae mahali maalum kwa utaratibu ambao tutakuwa mheshimiwa mwenyekiti atupa mwongozo, sisi tunatekeleza, sisi watekelezaji tuisimamie vizuri, watoto wasome kwa bidii, wapewe mitihani mpaka walie machozi. Yeah. Watafaulu. Hiyo ni mshahidi tu kuipata mheshimiwa mwenyekiti. Bila hivi. Wewe thubutu yako. Thubutu. Kwenda kujipanga vizuri. Lakini ingine mheshimiwa mwenyekiti ni swala la mila na desturi ambalo mheshimiwa mwenyekiti hili hapa ni swala endelevu. Mheshimiwa mwenyekiti, tuna mila na desturi zingine zinakwamisha ufaulu. Niombe kwa sababu tuna wazee wetu, mama mmoja pale, si kama ni mzee sana, lakini mama yule alikuwa na mawazo mazuri. Mheshimiwa mwenyekiti, kweli naomba mila na desturi zetu tuzipime, tuone namna gani zinaweza kutusaidia kupambana na kufaulisha. Kwanza kufanya drop out. Alisema kama mheshimiwa DC Nkasi, ufugaji. Mimi nimepiga marufuku watoto wa shule ya msingi kwenda kulima mashambani siku ya shule. Nimetoa maelekezo mheshimiwa mwenyekiti kwa wilaya ya Sumbawanga vijijini na mjini na manispaa wa veo weo zote wakamate watoto wanaolima mashambani ambao wana umri wa kwenda shule siku ambazo ni za masomo, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ila Jumamosi wanaweza kusaidia wazazi wao, lakini siku zingine hapana, wakamate ili watoto wasome shule. Mheshimiwa mwenyekiti, bila vinginevyo hao mtoto ambaye amekaa utoro siku 10 hajaenda shule, hata kwa sawa na mtoto ambaye soma siku 10 zile ambazo amekosa yule mwenzie kwenye mtihani, lazima atafeli. Kwa hiyo tutakuwa na zero nyingi. Mheshimiwa mwenyekiti, tumejenga vyumba vya madarasa vingi ambavyo Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tumejenga vyumba, unaweza kushangaa mwishoni havina watoto wengi wa kusoma kwa sababu watoto wanakaa utoro. Lakini mila na desturi, Mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba waheshimiwa diwani wapo watatusaidia kupambana na mila na desturi hizi ambazo zinamfanya mtoto aone kwamba ni afadhali akachunge ng'ombe akasaidia mama kupalilia mahindi badala ya kwenda shule. Ndugu zangu, masomo ya sekondari ni magumu. Tuwe na mkakati mitihani yetu ya mitihani ya madarasa ya candidate classes form 4 form 2 hazisubiri, haziwezi kusubiri mpaka ujiajiriwe ndio mitihani ije. Hapana, tuwe na njia mbadala ya ubunifu. Masomo yale ambayo watoto walimu hatunao wa kutosha, tutafute walimu wa kufundisha watoto wetu ili tupambane na ufaulu mzuri. Vinginevyo tutaishia kufaulu historia Kiswahili, historia Kiswahili, historia Kiswahili, physics, science. Tutaishia kwa nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana hivi niombe hili katika sehemu ya kufaulisha ni pamoja masomo ya sayansi. Walimu kuongeza ndio hilo katika namna hiyo. Sisemi kwa sababu kuajiriwa ni kitu kingine na serikali, lakini tu lazima tujiongeze kwa namna ambayo tunakuwa katika mazingira yetu.